Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kuwahusu hawa Bongo Queens ambao jamani wamegoma kuzeeka. Bila shaka watu ambao tunaifagilia sana Bongo Movie na ambao tumekuwa tukitazama Bongo Movie zile za muda mrefu, hawa sio wageni machoni petu, na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kutamba na watu wengi wakisema kwamba wamegoma kuzeeka. Jamani, katika hilo crew hapo, ukiangalia ile crew ya mara ya kwanza ambapo Aunty Ezekiel aliposti alikosekana Kajala, lakini kwenda Zanzibar amekosekana Wema Sepetu. Sasa bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Aunty Ezekiel ameweza kuposti hiyo video hapa upande wa kulia ambayo imeonesha namna gani ambavyo walivyomkalia kooni Irene Uwoya kwa kuzingatia zaidi ibada jamani, kuliko ile bata ama jambo ambalo walikwenda kulifanya huko Zanzibar. Na pia vile vile Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti tena na kuandika maneno haya kusema kwamba Irene, kwanza akacheka vimoja vya kucheka kibao, alafu kasema Irene Uwoya kayakanyaga, na akaendelea kusema kwamba jamani, mnamchamba wakati mtu anataka kufanya ibada, nyie kiboko, kanyosha mikono juu. Sasa tusikilize kile ambacho walichomchamba wenzake, alafu tarudi hapa kutanabai na kuzungumza kuhusiana na stories za hawa Bongo Queens, Kajala, Aunty Ezekiel, Wolper, Irene Uwoya, lakini pia hapo amekosekana Wema Sepetu ambao hawa ni Bongo Divas, Bongo Queens.
Hapana, hapana. Tukashuti.
Sasa tunaweza kushoot kwenye pool kama umekataa boti.
Kuna kwenye pool, tunataka kwenda lunch au supper, tukae pale tuongee kilichotuleta huku, tunatakiwa kufanya nini, kufanya nini. Mwenzetu maombi saa 12 asubuhi, maombi saa 8 usiku, alfajiri huwezi kuamka, saa hizi mchana unaenda kusoma Biblia.
Hatuwezi. Tumeshindwa mtumishi, tumeshindwa.
Yeah. Hapana, hapana.
Baada ya Aunty Ezekiel kumkalia sana kooni Wema Irene Uwoya, sasa kuna kauli moja ilitoka huko ya kibabe sana kwamba mtumishi tumeshindwa, na hiyo kauli bwana imetoka kwa Wolper Stylish. Na jamani, bila shaka watu mtakuwa mnajiuliza kwamba Zanzibar hawa Bongo Queens wameenda kufanya nini huko Zanzibar na kuna nini kilichowapeleka huko Zanzibar. Je, ni maongezi tu ama ni kula bata tu peke yake ama kuna nini? Bila shaka hapo wamesikia kuna maongezi ya ziada ambayo wao wameamua kwenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuyazungumza mambo ambayo yanawahusu wao, lakini pia vile vile za ndani na za chini kabisa. Ni kwamba wamekwenda huko Zanzibar kwa ajili ya kufanya kikao kwa ajili ya kutengeneza umoja wao hao Bongo Queens, wale ma legend wa Bongo Movie, hasa upande wa kike. Jamani, tunafahamu kazi zao, wamefanya vizuri sana katika Bongo Movie na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kubakia pale kwenye Bongo Movie na wakifanya kazi kadhaa kadhaa. Ni Aunty Ezekiel tu ambaye sijamuona kwenye movie kwa muda mrefu, bila shaka masuala ya uzazi na nini. Sasa comments zimekuwa nyingi sana kupitia hii post hapa na nakwenda kusoma kama ifuatavyo. Yes, huyu anaitwa BB Mkishepo anasema li Irene lizuri, lakini huyu Lito Lulu anasema itafika kipindi mtamuelewa tu Irene. Wanahadaiwa na dunia. Lakini huyu mwingine anaitwa Golden Name anasema tumeshindwa mtumishi, tumeshindwa. Bila shaka hii ni kauli ambayo ilikuwa imetolewa na Wolper Stylist. Lakini huyu anasema TZ Miss, huyu anaitwa TZ Miss anasema mimi nampenda Irene Uwoya, kiukweli anajiheshimu sana, kavaa nguo ya heshima na kapendeza kuliko wenzie huyu. Lakini sasa tukiangalia the way hapa alivyovaa kweli mama mchungaji, mtumishi wetu Irene Uwoya amevaa nguo za kujiheshimisha na imempendeza kusema kweli, tofauti na wenzake ambao wamevaa mavazi ya kijana, mavazi ya kuonesha kwamba kidogo umri unadai. Lakini huyu anaitwa Mashuka Safi anasema Wema na Lulu mbona hawapo? Bila shaka hapo amezungumzia wale wakongwe wengine Wema Sepetu na Lulu. Huyu anaitwa Hassan Moi anasema hii ndio wanatakiwa iwe Moms Club also, wale wa kule Showmax na wala sio wale wa kule Showmax. Tunafahamu kwamba Showmax kuna issue kubwa ambayo inaitwa Moms Club, yani hiyo show ya Showmax inaitwa Moms Club, na imekuwa ikiwahusisha watu ambao wanawake ambao wana umri fulani, mishangazi fulani hivi.
Lakini sasa huyu kasema kwamba ile kule ni kama haifai, hawa ndo wangetakiwa sasa kukaa kule na nini, vitu kaa hivyo yani. Na bila shaka mwingine alihoji kuhusiana na Wema na Lulu kutokuwepo. Bila shaka ni mambo tu ya kikazi na nini. Sasa huyu anaitwa Paris TZ anasema mbona wanamchamba mtumishi jamani? Sasa bila shaka mmeona namna gani ambavyo watu wanamjia juu, wanawajia juu hawa sometimes na kwamba kwa kumchamba mtumishi kwamba anashika sala sana, anafanya ibada sana kuliko kile ambacho kilichowapeleka huko Zanzibar. So hayo ni maoni kadhaa ya wadau mbalimbali kuhusiana na hiyo video hapa ambayo tunaiona kwamba wenzake Irene Uwoya wakimchamba sana kwa sababu tu amezingatia sana kusali kila wakati, kila wakati mpaka inawakosesha raha na kile ambacho walichoenda kukifata huko Zanzibar. So wewe kama mdau vile vile na ulichokiona hapo, toa komenti yako hapo kwamba ni sahihi walichokifanya ama vipi. Na wewe je, katika maisha yako ulishawahi kukutana na mtu kaa huyu, yani mnaenda sehemu fulani kwa ajili ya jambo fulani, lakini yeye anazidisha masuala ya kidini sana na kwa mtu wa Mungu sana na nini, anasali kila wakati na nini, sometimes inaboa ama vipi? So wewe drop comment yako hapo chini, na ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.